Shule za msingi pamoja na za upili zikiwa zimefunga kwa likizo hii ndefu ya Disemba, wazazi wameamua kuchukua jukumu la kuwapeleka watoto wao katika chuo cha mafunzo cha soka Score in Life Football Foundation, yani Silicon Foundation, katika uga wa Pan Paper mjini Webuye, chini ya mkufunzi Hudson Majimbo kwa jina la utani Magic, akisaidiwa na Godwin Wangila. Kuna vitengo tano ambapo kuna wachezaji wasiozidi umri wa miaka 10, 13, 15, 17 na hata wakubwa, bila kuwasahau vipusa. Hapa lugha ni soka tupu. Mazoezi huanza asubuhi kila siku, ambapo wachezaji wenye umri wa miaka 15 huingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha timu ya nyumbani, huku wachezaji wenye umri mdogo wakiingia kwenye chumba cha timu ya ugenini. Kando ya vyumba hivyo kuna afisi ya mkufunzi wao Bwana Magic ambapo imejaa vitu vya soka. Lakini unavyotazama mazingira si nzuri katika vyumba vyote, pamoja na afisi ya Bwana Magic, afisi ambayo inawasaidia zaidi ya wachezaji 300. Lakini uwanjani mambo ni tofauti na vyumba, kwani wachezaji hao hucheza kulingana na masharti ya mkufunzi wao. Licha ya talanta, vijana hao wanaonekana wenye kiu zaidi baada ya kutoka uwanjani na wanahitaji kukata kiu hiyo. Bwana Magic mwenyewe alikuwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya soka ya humu nchini Harambee Stars, na anajua umuhimu wa soka katika maisha ya mtoto mwenye talanta katika taaluma hiyo.
Nilichezea timu ya taifa, nilichezea timu ya taifa mwaka wa 1992 Cup of Nations Senegal. Tena nikachezea under 20 team ambao tulienda Italy 1987. Niko hapa na timu inaitwa Seal Academy or Score in Life in full. Hii ndio timu ambao kidogo tulifikiria tukaona kwamba watoto kulingana kuanzia kwa miaka 10, 13, 15 wawe pia wajifunze kwa sababu wako na talanta. So tukafikiria kwamba tuje tuanzishe hii kitu. Malengo na madhumuni ya hii ni kwamba ni kupitia kwa soka pia watoto pia waende shule. Tunahimiza sana sana mambo mengine ya shule na kuwaleta pamoja kupitia kwa soka, pia wanaweza kufaulu katika maishani mwao. So kwa hivyo tunapitia katika vipaji mbalimbali na tunaangazia pia mambo ya discipline na respect among themselves to become the future leaders about tomorrow.
Vijana hawa wanahitaji vifaa vya kutosha kwani wengi zaidi na kila mmoja ako na hamu ya kucheza soka. Sare zipo kulingana kitengo cha uchezaji kiumri. Aidha, Bwana Magic amesema kuwa kazi yake ni kuhakikisha kuwa talanta inasonga mbele kwa kuwalea vijana hao na maadili mema.
Hapa programu ya siku tunapanga programu yetu ama organization yetu kulingana na age category. Kuna age ya under 10, kuna under 13. So under 10 kuna training ambayo inapitisha kwa wao. Under 13 pia tunakuja na specific training kidogo, some basics zinaingia ndani, alafu na 15 pia about tunaileta wakiingia kwa hiyo kiwango ambao tunahitaji.
Hillary Situma, Nyota TV.